Habari tena za majukumu mbalimbali na shughuli ambazo unazifanya mwanafamilia wa michezo. Karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unanisikia, nikwambie tu ya kuwa hapa tunatoa taarifa zote za kimichezo. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, kama umeshapita huko katika mitandao ya kijamii, kuna moja ya story ambayo nafikiri umeshaweza kukutana nayo na pengine labda ndo mara ya kwanza unaisikia hapa, basi tulia nikujuze vizuri nini ambacho kinaendelea. Story yenyewe inamuhusu winga kimataifa nchini Ghana ambaye anakipiga katika kikosi cha Young Africans, Augustine Okrah, mmoja mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili akitegemea kuweza kutumika katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na michuano mingine, kwani kilio cha kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi ulikuwa ni uhitaji wa winga mwingine ambaye atakuwa na kasi na ambaye ataweza kuisaidia klabu yake. Sasa kuna mambo ambayo yameweza kutokea baina ya mabingwa hawa nchini Tanzania Young Africans, nikiwa na maana uongozi huo wa kikosi hicho cha Young Africans pamoja na mchezaji huyo. Ni kwamba mpaka sasa hivi Augustine Okrah kutokea kule nchini Ghana hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao. Mazungumzo kati ya pande zote mbili tayari yameshaweza kufanyika na mchezaji huyo amevunjiwa mkataba. Imeendaje mpaka akavunjiwa mkataba? Ni kuwa viongozi wa kikosi hicho cha Young Africans wao wanataka Augustine Okrah aendelee kubaki, lakini kocha mkuu wa kikosi hicho Argentina Mwalimu Miguel Gamondi yeye hahitaji tena Okrah aendelee kubaki katika kikosi hicho, kwani hana mipango naye tena kuelekea msimu ujao. Na baada ya viongozi wa Young Africans kuweza kushinikiza kumtaka mchezaji huyo aendelee kubaki katika miamba hiyo ya Jangwani, kocha huyo Argentina Mwalimu Miguel Gamondi alienda mbali na kuitaka Yanga sasa ichague kati yake au Augustine Okrah nani aweze kubaki. Na baada ya kufikia hapo, kocha Gamondi akasema ya kuwa kama Young Africans watamruhusu Augustine Okrah aweze kubaki katika kikosi hicho, basi atakwenda kufanya mazoezi na under 20, lakini sio kwa senior team. So baada ya kufikia hapo, uongozi ukaamua kukaa na mchezaji na kuona kuvunja mkataba ili kuweza kutimiza lile ambalo kocha mkuu alikuwa akishinikiza liweze kutimizwa na viongozi hao. Maana hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea huko katika mitaa ya Jangwani baina ya winga huyo pamoja na viongozi wa kikosi hicho cha Young Africans. Hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo, nikwambie tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.